Naitwa Moses Sendu, naishi Nyashishi. Lakini leo unavyoona hali ya hewa kidogo changamoto imekuwa juu ya usafiri. Katika mazingira haya hakuna gari inayotoka kuanzia starting point ambapo ni Nyashishi na kutoka mjini, na maana hapa kwenye point ya daraja hakuna muunganiko tena. Kwa hiyo hatujajua tatizo ni kwa mkandarasi, shida hajalipwa pesa au shida iko sehemu gani, kwa sababu ujenzi upo slow kidogo. Kiukweli ujenzi hauendi chapu, na unavyoona shughuli za leo hamna zinazoendelea. Magari ndio yanaishia hapa. Kwa hata kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na yenyewe imekuwa changamoto. Kwa wajasiriamali wale ambao wanafuata labda mboga kama dagaa hapo Mwaloni ambapo feet distance ndefu sana kutoka eneo hili, bado nao wenyewe ni changamoto. Kwa hiyo gari zinaishia hapa, hakuna muunganiko tena katikati hapa. Kwa hiyo tunaiomba tu serikali ishughulikie hili swala ili kila kitu kiende vizuri. Hapa nimefika tangu saa 12 na dakika 7.
Naitwa Alexander Daniel. Kilichotokea hapa ni daraja kushindwa kuhimili maji. Maji ni mengi, imetokea mpaka maji yamepita juu ya daraja. Hivi sisi wanafunzi tumeshindwa kuelekea shuleni kwa sababu ya kuwepo kwa maji mengi hapa darajani. Kwa hiyo tumeshindwa kupita. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kama wanafunzi, leo tulikuwa tuna mitihani, tumeshindwa kuelekea shuleni kwa ajili ya kufanya mitihani, tumekwama sababu ya maji kama unavyoona. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tuboreshe kuinua urefu wa hili daraja ili siku nyingine changamoto kama ikitokea maji yapite chini, sio juu tena, ili tuweze kupita kwa usalama. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na kuhimiza kwamba watuboreshe hili daraja kama hivyo.
Naitwa Victoria Frederick. Azlai imeniathiri kwa kuwa leo tujaenda shule, tukopo na mitihani. Kwa hiyo tunaomba rais wetu aweze kutusaidia kutuinulia daraja letu tuweze kwenda shule kwa urahisi. Unaona kama leo watu hapa wengi, wengine unabeba kwa jelo. Sasa wanafunzi, hiyo jelo ndio tunategemea tukale, nyingine nauli, wengine tunapewa 500 tu. Hiyo hiyo ndio nauli. Sasa tutabebwaje? Watusaidie sisi Rais Samia.
Naitwa Ramadhani Saidi. Naomba tu serikali tuwaishie kutengeneza hii daraja hapa. Tunaona adha kama hii hapa tunaoipata. Tumeshakaa hapa zaidi ya nusu saa nzima. Sasa ni asili sana hapa, nilikuwa nawahi kwenye nani kazini, lakini naona sasa sina jinsi. Napita wapi sasa? Kuna mtu anatengeneza barabara hapa, sio anatengeneza barabara, sio anatengeneza nini hapa, hata sijui, si gorofa hili. Mwezi sasa yuko hapa.
Kwa majina naitwa Domina Kimaro.
Kwa jina la Matias Moses, mkazi wa Mkolani. Hali kwa kweli inasikitisha, kwanza inasikitisha sababu wananchi wamekaa hapa wengi wana shughuli zao za kiuchumi za kuingizia hela. Alafu unapoona nani magari hayapiti, kila kitu hakipiti. Kwa hiyo imeathiri kwa kiasi kikubwa kwenye issue ya kiuchumi na issue ya kijamii pia. Na cha kufanyika zaidi labda serikali tu waangalie jinsi ya kufanya, labda wametengeza daraja alafu imeshindikana kuna nini kupitisha, labda watafuta wakandarasi ambao wanaweza kuna nini kufanya kazi kwa urahisi. Kwa mfano wamebomoa daraja, wamejenga upande wa pili, imeathiri kwa kweli.
Kwa majina mimi naitwa Dolini Tulusubia. Hali hii imeniathiri, nilikuwa naleta watoto wangu shule, sijawaleta. Mpaka sasa hivi nimeshindwa kuvusha watoto kupeleka shule. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kujenga daraja la kutuvusha. Maana hapa tushaua kama watu wawili, bodaboda na mbibi mmoja alikuwa anavuka. Mimi ninachoshauri serikali ijitahidi kutujengea barabara, ituwekee daraja la juu kwa juu, maana inatuathiri sana kuvusha watoto kwenda shule.
Ni kwamba kama mnavyofahamu katika jiji la Mwanza na mkoa wa Mwanza kwa ujumla, kuna mvua kubwa ambazo zimeanza kunyesha, zina takriban siku mbili, na usiku wa kuamkia leo kumekuwa na mvua kubwa ambayo imenyesha, na matokeo ya mvua hiyo ni kuvunja kwa hili daraja la Mkuyuni, daraja ambalo limekuwa korofi kwa muda mrefu, lakini sasa hivi liko katika matengenezo. Sasa udongo umeondolewa katika barabara hii kwa sababu ya kasi kubwa ya maji yaliyokuwa yakipita hapa na mafuriko kwenye hili daraja. Sasa jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo tumeweza kufika hapa tangu alfajiri baada ya hilo daraja kuwa limechukuliwa na maji, udongo wake umechukuliwa na maji na magari hayawezi kupita, kwa ajili ya kuweka hali ya usalama kwa watu wanaotumia barabara. Sasa katika kufanya kazi hiyo tumeweza mpaka sasa kufanya njia hii ambayo ilikuwa haipitiki, sasa hivi inaweza kupitika vizuri, na tumeelekeza magari yanayotokea hiyo njia ya Shinyanga yakifika barabara hiyo ya Usagara, kwa hali ilivyo sasa ni vema wakakatisha hii barabara ya Usagara kwa ajili ya kuelekea Kisesa kwa ajili ya kuingia mjini. Lakini hapo mbele kuna barabara ambayo inaitwa Sawa, ambayo na yenyewe inakwenda kutokea huko mbele, inazunguka inaingia katikati ya jiji. Tunaelekeza hivyo kwa ajili ya kupunguza msongamano mkubwa wa magari, lakini pia kwa magari yanayotoka Mwanza kwa ajili ya kuelekea hii barabara ya Shinyanga, pia tumeelekeza magari hayo kutafuta njia nyingine pale katika ule mzunguko wa Samaki Samaki, warudi hiyo barabara ya kwenda Magu, waje watokezee hii barabara ya Usagara kwa ajili ya kuelekea kule Shinyanga. Tumeelekeza hivyo, lengo letu ni kuhakikisha kwamba wakati huu ambapo tunaendelea kuweka hali ya usalama kwa watu wanaotumia barabara, kusitokee jam nyingine kubwa ambapo tutashindwa kufanya kazi yetu vizuri. Na kwa kufanya hivyo tumeweza kuwaruhusu watu wanaotembea kwa miguu kuweza kuvuka pande zote mbili kama ambavyo mmeona wanapita vizuri tu. Lakini pia tumeweza kuwaruhusu watu wanaoendesha bodaboda na bodaboda kwa ajili ya kupita. Hawa wanapita vizuri, kwa wanaweza kusaidia raia kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Mpaka sasa katika eneo hili hatujapata tukio lolote pengine la mtu kupoteza maisha au kujeruhiwa kwa namna yoyote na mafuriko haya. Jeshi la polisi limewahi mapema kwa ajili ya kuweka hali ya ulinzi na usalama katika eneo hili. Tumewasiliana pia na wakandarasi ambao bila shaka wanajua kinachoendelea hapa, lakini sisi tumewasiliana nao ili waweze kuja hapa kwa ajili ya kufanya assessment ya hili eneo na pengine kuendelea na ujenzi wao ili magari haya yaendelee kupita kama kawaida. Kwa sasa tunaona hili eneo si salama kwa magari kupita.